Kidogo.
Napenda kumshukuru Mungu.
Amen.
Jumapili iliyopita sikuweza kufika kanisani.
Sawa.
Kilichotokea ni kwamba yoga ulinunuliwa
Aha.
ukatengenezwa kama mboga.
Aha.
Isivyo bahati kile chakula kila aliyokula aliumwa.
Ah.
Bwana Yesu asifiwe.
Aisha. Amen.
Nikawa sina dakika, sina SMS za kuweza kutoa taarifa kwa mpendwa yoyote yule.
Ah.
Kwa hiyo bahati nzuri kesho yake ndio nikapigiwa simu na kiongozi kunijulia hali vipi, mbona sijakuona?
Ah.
Nikamweleza changamoto ambayo tulipitia. Bwana Yesu asifiwe.
Sawa. Amen.
Haikuwa hali nzuri kwa sababu kila mtu alisha yani kupitiliza ya
Au nasema alikimbiza. Tunarahisisha kidogo.
kwa hiyo
Hebu rudia sasa hapo vizuri. Amen.
Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hakikuwa kitu rahisi kwa sababu vitu unavyoviona kama vinakuwa vya kawaida, siku zote ndivyo watu tunavyopotezaga uhai.
Amen. Amen. Amen, ni kweli.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana wote mpaka leo tuko wazima wa afya.
Amen. Amen.
Kingine napenda kumshukuru Mungu zaidi juu ya hili.
Mm. Sawa.
Kuna siku nilikuwa nina shilingi kiasi kidogo ndani kwangu.
Ah.
Basi nikapigiwa simu ghafla na mtu mmoja wa muhimu sana kwenye maisha yangu.
Ah. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaniambia nina shida, kuna 1000 tu.
Ah.
Na mimi kweli ile nilikuwa nayo.
Ah.
Nilichokifanya nikamtumia.
Sawa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baada ya kumtumia ile hela, zikapita siku mbili.
Ah. Ah.
Nilikuwa na shida sana na hela mimi mwenyewe.
Sawa sawa.
Zilipopita zile siku mbili, Mungu kanionekania.
Ah.
Namshukuru sana.
Amen.
Japo wewe ukisikia ujumbe nadhani utashangaa, ila namshukuru Mungu kwa hilo.
Amen.
Nikapigiwa simu na mzee nyumbani moja kwa moja.
Ah.
Akaniambia kuna hela kakako amekutumia, inabidi uje urenew passport.
Ah. Ah. Ah.
Unapaswa kwenda Dubai.
Eh.
Kuna kazi imepatikana.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini sasa kwa kuwa hapa nilipo kuna jambo ambalo linasababisha niwepo, nimeikataa hiyo safari.
Uh-huh. Uh.
Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo hela inaenda kuboresha nyumba yangu. Bwana Yesu asifiwe. Ni hela nyingi, lakini nimekataa kwa sababu hapa nilipo kuna kazi ambayo imesababisha niwepo hapa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huu ushuhuda wangu unakuja kwenu kujifunza jambo.
Amen. Uh.
Hata kama Mungu akikutendea jambo, usiwe na haraka kukurupuka kwenda kufanya hicho kitu na kuacha safari yako ambayo Mungu kakuitia.
Uh. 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 Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru sana Mungu kwa hilo.
Pigie Bwana Yesu makofi mengi. Haleluya. Kwa hiyo hiyo tiketi ipo, kuna mwingine anataka aende. Watu wajua hawajakuelewa kabisa.
Sawa, ikimpendeza mwenye uhitaji anaweza akaenda, inategemea na vipengele. Sasa kama yeye anao uwezo hiyo kazi ambayo nilipaswa kuenda kufanya, kama huo uwezo hana, changamoto.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimemwona mmoja alikuwa anapiga makofi aliposikia umekataa kwenda akaacha. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Huyu ni mtumishi wa Mungu mtarajiwa. Mungu amemuita kwa ajili ya kazi yake. Ni mchungaji mtarajiwa. Pigie Bwana Yesu makofi. Ili jambo nilishangaa, amekataa kazi ya Dubai. Mungu alinipa huyu nimfundishe kwa ajili ya hiyo kazi. Sasa leo nashangaa kazi ya Dubai, unajua nikashtuka. Kwa hiyo mwanafunzi anaondoka tena. Sasa kaikataa hiyo kazi kwa ajili aweze kujifunza kazi ya Mungu. Hebu tumpigie Bwana Yesu makofi. Wangapi wanaweza? Sijasema unyoshe mkono, najua unaweza usiwepo. Lakini ni jambo kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni jambo kubwa sana. Hebu njoo nikuombee. Baba Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya mwanao huyu. Tazama, ili jambo hata mimi limenisurprise. Alivyoshuhudia nilijua tayari anaondoka, na ningefurahi kwa sababu ninapenda watu wafanikiwe. Hata angeniomba ushauri yamkini ningepata wakati mgumu, lakini kwa Mungu abaki.
Huu ni moyo wa ajabu. Ninaubariki moyo huu katika jina la Yesu. Mungu ukamwonekanie. Maana hali ya maisha yake kwa sasa mimi ninaifahamu. Changamoto alizokuwa nazo sasa hivi mimi nazifahamu za kimaisha. Bwana ukambariki na kumuonekania. Mungu, shetani asipate kibali juu yako kupitia hili, ukamwone Mungu na siku moja ukashuhudie kutokwenda kwako Dubai kwa ajili ya Mungu. Mungu amekutendea makuu kwa jina la Yesu. Amen. Pigie Bwana Yesu makofi mengi.